Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wafaqana Allah lima yuhibbuhu wa yardah. Wallahu waliyyu wa tawfiq. Wassalatu wassalamu ala Rasul al-Amin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Taelezea kuhusiana na swala zima la marohani, ikiwa ni darasa letu la pili, na ndajikita katika kuelezea faida, kwa nini tunahimiza watu wafunguliwe rohani. Na katika ile faida pia tutapata mambo mawili. Pia ukishaziona faida anazozipata yule ambaye rohani wake wako active, yani online, basi utajifahamu kwamba wewe umefunguka au rohani au hukufunguka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu, ni kwanza kabisa rohani ni tamaduni na ustaarabu. Tukisema mtu kufunguliwa rohani au kupata nguvu yake ya asili, nguvu yake nature, ni ustaarabu na ni nguvu ya asili ama ujuzi ambao umekuwepo toka miaka mingi, na wenzetu walikuwa wakiuheshimu ama wasiokuwa sisi wanauheshimu, isipokuwa ustaarabu huu tu umeanza kusaulika enzi hizi ama masiku haya, na ndio maana miongoni mwa mashakiri yamekuwa mengi kupita siku za nyuma. Leo wenye kurogwa wamekuwa wengi, wenye kuchanganyikiwa wamekuwa wengi, kwa sababu mtu tunaona anakuwa kichaa. Si kwamba labda ni saikolojia, kuna wengine, si wote. Pana wengine mambo ya jadi yameendea kinyume, pana wengine mambo masihiri. Kwa hiyo hii nguvu ya kuwa hii issue ya kuwa na maruhani na mambo ya jadi kuifuatilia pia ni protect, kumprotect mwanadamu. Lakini sio hivyo tu. Kufunguliwa rohani inachukuliwa ni kama ishara ya kiroho, au mtu kuwa na marohani ni kama ishara ya kiroho, ishara hiyo ambayo inawakilisha uwezo wa huyo mtu, unamsaidia kushindana na changamoto za maisha ambazo zinamkumba, mitihani ya kimaisha kama kurogwa. Mtu huwezi ukaishi na wema miaka yote. Pia mtu huwezi ukaishi na watu ambao wanakupenda kila siku, hakuna huyu atakupenda, huyu atakuchukia. Kwa hiyo mtu kuwa na hawa rohani basi hukusaidia kuweza kupambana na changamoto unazoweza kukumbana nazo katika maisha yako. Lakini pia jambo hili ni jambo halisi ambalo mtu anaweza kugundua na kuona wazi ikiwa atatilia mkazo. Yaani ukitilia mkazo hizi elimu, mambo mengi ambayo wengi hawayaoni wewe utayaona wazi wazi na utayajua na kuyafahamu wazi wazi. Lakini jambo hili kitaalamu hufahamika kama kufungua uwezo wa ndani, kutumia nguvu ya ndani. Yaani unakuwa unatumia nguvu ya ndani, au katika lugha nyingine kufungua lango la kuingia katika elimu za juu, high education, elimu za juu au elimu za viumbe. Kwa hiyo hivyo hivyo mtu atakapofunguliwa rohani akafunguliwa elimu wake, ataanza kuwa na ufahamu mkubwa sana na ufahamu wa wazi. Atakuwa na mawazo makubwa ya wazi, uhusiano mkubwa na hekima ya ndani, uvumbuzi wa mambo ya sirini na usawa wa akili. Akili yake lazima itakuwa sawa. Leo akili hii imeingiliwa na mapenzi, ugumu wa maisha, inawaza kifo, inawaza pepo, inawaza moto. Hasa unapokuwa umefunguliwa rohani, huleta usawa wa maisha. Huleta usawa wa maisha. Unafikiri mtu kuwa kichaa labda ni process gani? Kuna process au kuna kengele huwa inalia kwamba wewe unakuwa chizi? Mtu atakuwa chizi hivi hivi, unaweza kujiona uko sawa, kumbe watu wanakuona uko na mapungufu makubwa kabisa. Kwa hili pia lizingatiwe. Lakini pia hizi elimu lazima, ndugu zanguni, zishangaliwe. Lazima watu washangae ama waweze kutushangaa sisi ambao tunaozitoa, kwa sababu ni hali ya kawaida. Jiulize, nilisikia sehemu moja mtu akisema, jiulize hata yule mtu aliyegundua umeme kwa mara ya kwanza walimchukuliaje? Au mtu ambaye aliyezungumza kwamba kuna uwezekano ukamtumia mtu ujumbe wako message pasi na kutumia sanduku la posta PO Box, yani ukamtumia SMS, alionekana kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani na ni uongo au ni tapeli, nataka kuibia watu. Lakini leo mbona leo inawezekana mtu yuko Dodoma wamtumia SMS, mtu yuko Mbeya, yuko Arusha wamtumia SMS, mtu yuko Mtwara wamtumia SMS. Si hivyo, hata mtu awe Ulaya au Saudia waweza kumtumia SMS na ikamfikia. Au mtu ambaye aligundua kwamba unaweza ukatengeneza umeme kupitia maji, kwa kutumia maji kwamba anaweza kuzalisha megawatt za umeme, walimchukuliaje? Lakini jambo hili limekuwa. Kwa hiyo hii pia wala tunaipuuzia mbali, wala hatuwezi tukaiangalia. Lazima tuambiane ukweli kuhusiana na swala zima la kufunguana hawa maruhani. Kwamba hakuna mtu ambaye ataweza kutimiza ndoto zake kama anakuwa hajafungua hawa walimu. Yaani ndani yako wewe kama mwanadamu kuna vitu muhimu sana ambavyo inabidi uvizingatie. Vitu hivi ni viwili: pana kumtumikia Mungu Allah, lakini pana nishati na nguvu za ndani lakini pia pana nguvu ya asili ya jadi. Vitu hivi vijikusanyike, vinaweza vikakusaidia kufikisha malengo yako au kuweza kuyatimiza. Lakini pia hii nguvu ya kufunguliwa rohani husababisha kuua nguvu mbaya na nishati ambazo hazihitajiki katika mwili wako, aidha ziwe zimeunganishwa au umeziingia kwa bahati mbaya. Nguvu yoyote ambayo inaleta athari katika maisha yako ya utafutaji, maisha yako ya ndoa, husaidia kuiua mara moja pasi na hata wewe kujishughulisha katika hilo. Lakini pia kufunguliwa ruhani ni katika silaha kubwa na hazina ya kipekee iliyo ndani ya mwanadamu yoyote. Pasi na kujua, watu wanafanya juu chini kumdhibiti mwanadamu asijue kwamba ana uwezo au ana kiumbe ambaye anaweza akamfikisha, hususan watu wa wenzetu weupe wanatumia nguvu kubwa kutuweka chini tuamini kwamba hakuna kitu kinaitwa rohani, hamna uchawi, lakini wao wanaofuatilia chini chini kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kafika mahali pasi na kuwa kutumia hii nguvu. Yani niseme kwamba katika hazina na silaha kubwa ya mwanadamu iliyokuwa ndani yake, pasi na kujua kwamba watu wakubwa katika hii dunia kwamba lazima watumie hii nguvu, tuachane na hao pasi na kuwaangalia, pasi na kuwasoma. Lakini hii nguvu tu ya maruhani yatosha wewe kukupa uwezo wa kuwa unavumbua vitu mbalimbali. Hasa sisi nchi za Afrika na watu weusi tumegeuzwa kuwa ni wateja. Yaani watu weupe wametutengenezea mifumo tuwe ni wateja wao mpaka tunaingia kabrini, tununue kwao kila kitu, tununue kwao yani kila kitu, tuwe ni wateja wao. Wai wale wana macho mawili, masikio mawili. Ni kwamba sisi tumeshindwa kufahamu na kutilia maanani hizi elimu, tukazipa mgongo, tukaona wao ni mashetani. Cha ajabu wanayovumbua hao mashetani na kuvitengeneza, sisi ndo tunavinunua, tunajikweza kwao, tunajibembeleza. Hapo ndipo tulikofikia. Kwa hiyo ifahamike kwa kuwa maadui zetu wakubwa wanaogopa lini kwamba kama tutajitambua na tukajifungua nguvu zetu za asili, mambo ya jadi, marohani, maana yake hii ikawa ndani yetu, Itatusaidia kuona hila zao nyingi za sirini na udanganyifu wao. Kisha wao wataporomoka bila shaka. Wataporomoka chini, wallahi billahi. Kwa hiyo nguvu ya maruhani ni kitu ambacho kinapingwa ama kinapigwa vita sana na watu ambao, na kuna wengine ngozi nyeupe na kuna wengine ngozi nyeusi, lakini hawataki, wako na hasadi, hawataki kila mtu afahamu haya mambo. Kwa hiyo hepuka sana kutazama au kufuatilia masala ambayo yanakinzana na nguvu ya tatu. Hii inakusanya hata kuhudhuria katika mikutano ambayo wanakusanyika watu ambao wanahisi hawa ni maadui zetu, pia kuweza kujiepuka kunini kushirikiana nao. Ukifanikiwa kujifungua ruhani, ama ukafunguliwa ruhani, basi tambua kabisa kwamba dunia na watu wazito wakishajua una huo uwezo, au watu wote ambao wameshika mamlaka ya dola, kwamba hawatakuacha na utakuwa umetangaza vita, kwa sababu utaona uongo wa viongozi, utakuwa unauona wazi wazi. Ndio maana mtu tu ukionekana wewe una taswira fulani, basi utashukia chini, watakuchukia wengi na watakupenda watu wachache, kwa sababu utakuwa unaona uongo na udanganyifu, na utakuwa uogopi. Wewe unatumbua tu, unatumbua majipu, uogopi chochote. Kwa hiyo hili lieleweke, subhanallah. Lakini lingine pia, wakikuona kuwa ruhani wako yuko active, kafunguliwa, watu watatafuta, watakutafuta, watatafuta kila mbinu kukuangamiza, watakuwinda kama vile mnyama, wakuue au wakutupie kesi yoyote, ufungwe huku mahakamani, ufungwe jela maisha yako yote. Maana siri zao nyingi utakuwa ukiziona. Pia utakuwa una ujasiri wa kusema. Hivyo watadhalilika na utawadhalilisha, utawaharibia biashara zao. Sasa kufungua ruhani ni pamoja na nia ya kuona vitu ambavyo viko sirini na hadharani, ambapo vitakuletea hatari kwako. Yaani lengo na makusudio kwamba ujue vitu kwamba kitu hichi kitaniletea mimi hatari na kitu hichi kitakuwa mimi kwangu ni kama mtihani. Ndio lengo la sisi kufundisha hizi elimu. Utaona wenzetu Wahindi na wengine Waarabu, utaona hivyo wanafahamu ipasavyo na wanazingatia juu ya haya mambo ya maruhani, kwa sababu utaona wameona kwa wachache wao kwamba wameweza kutrend katika ulimwengu kwa sababu ya kufuatilia haya mambo. Hata kwa kutumia njia ya kutafakari, ukikaa ukiangalia utaona kwamba mwanadamu hawezi akafika mahali pasi na jadi, pasi na mila, pasi na dini na pasi na hizi elimu za ruhaniyati. Mungu huyo yupo tu, yupo. Ndugu zanguni, hapa na simu zinaingia maswali, tuzimie huko, tuzimie simu. Lakini pia tuangalie kitu kingine. Je, utajuaje kama ruhani wako anahitaji kufunguliwa na yuko active, yuhitaji kuwekwa active? Kwanza kabisa kumbuka kutafakari wewe binafsi ama kumeditate, kuchagua mazingira ambayo yako sawa kulifikiria hili. Usiishie tu YouTube unasikiliza au kwingine, ama hapa tu unasikia mimi nafundisha wewe ukalizika. Hapana, lazima ufuatilie. Lakini pia kumbuka kuwa kwamba naweka nia kwamba endapo utafunguka basi itakuwa ni faida kwa wote. Lakini pia utaona unajisikia amani na furaha zaidi unapokuwa maeneo ya asili, maeneo ya asili kama porini. Lakini unapenda vitu vya asili kama mshumaa, wala waalam. Lakini lingine pia wapenda masala ya dini, Hakuna mtu ambaye anafungukiwa rohani ya kuamkia kwenye mambo ya dini, lazima ulalie kwenye mambo ya dini. Alhamdulillah. Lakini pia mtu utaona kwamba unajisikia amani ukitembelea mabonde, milima, kuona uoto wa asili, yani mimea mingi. Hata ukitoka nje unatamani ukae eneo ambalo utaweza kukaa bila kusumbuliwa na wengine. Kwa hiyo hili pia ni jambo la kuzingatia ambalo inabidi ukiona hivi basi fahamu kwamba wewe inabidi ufungue au ruhani yako. Lakini pia kufanya mazoezi ya kumeditate, na nitakuja kuelezea meditation kwamba itazungumzia nini. Lakini pia hata kufungua jicho la tatu. Uanzie kufungua jicho la tatu. Lakini pia utaanza kuona mambo ya nje ya panzia. Mambo ya nje ya panzia kabla hata haujafunguka. Lakini pia unaweza kujua wanachowaza watu wengine, wanachofikiria. Hizo ni baadhi ya faida. Ni baadhi ya faida ama dalili za kujua kwamba wewe unakoendelea sasa unakwenda kufunguka. Kufunguka rohani ama mtu kuona rohani ni mtu kuona uwezo na ishara ya jambo fulani bila kutumia macho haya mawili ya nyama ama macho ya kawaida. Anakuwa na uwezo kutumia milango ya fahamu, yani kwamba anajua jambo lakini hajatumia pua, hajatumia ngozi, hatumii milango ya fahamu katika kufahamu jambo. Yani nyinyi mnaweza mkakaa hapa akahisi kitu na ni kipo kweli, lakini hajatumia mlango wa fahamu, kwa sababu mwanadamu amepewa milango ya fahamu. Mpaka mtu kufahamu matatizo ya mtu, hata daktari vile vipimo vyake anavifahamu kupitia milango ya fahamu. Atakugusa aone kama una joto, atakuuliza maswali, atatumia sikio, atatumia akili yake. Lakini huyu mtu kwamba atakapofunguka rohani atakuwa na uwezo wa kufanya mambo pasi na kutumia milango ya fahamu. Kwa hivyo ama kwa hiyo mtu anakuwa na uwezo wa kutambua au kuhisi jambo fulani hata kabla halikutokea biiznillah, au kupata ujumbe wa kitu fulani bila kutumia ufahamu wa kawaida wa macho, masikio au kwa kunusa. Na hii ni matunda ya kufunguka kwa roho. Lakini pia viashiria vikuu. Moja ya viashiria ambavyo mtu anaweza kuvipata anapokuwa yupo katika juhudi, anaweza ona mwanga mkali unaong'aa, zambarau, njano, kijani, nyeusi, dhahabu inayong'aa. Utofauti wa rangi unategemeana na level gani ya mtu aliyokuwa nayo. Msisimko, anakuwa anapata msisimko ana vibrate. Lakini pia hivyo hakuna utambuzi wowote unaoweza kukua kwa mtu kama hakufunguka ruhani. Maana kila kitu Mwenyezi Mungu amekiwekea utaratibu wake. Wafakana lima yuhibbu, wafakana Allah lima yuhibbuhu wa yarda, wallahu waliyu tawfik. Allahu musta'an. Tushini.